Wivu. Tutafutie my sister, washa kutushikilia wivu. Twende nalo.
Tu maji.
Na hapo umedinya point. Abebo ni Nyako, nimempiga block. Tembea na kiatu ya Yesu. Come with another account. Nyoko wewe.
Hata mimi nimemshuku ni Nyako.
Ni yeye. Kwanza hii statement ya mwisho nimejua ni yeye. Kakuja na account nyingine, mjinga mbwa wewe. Kakuja na account nyingine, uli waste. Umeambiwa na Githaiga utafute gifters, utawatoa wapi? Na saa hizi umemkula Nina mpaka Nina alikuwa naondoka, ikabidi ujigeuze mrengo wa kushoto. Nyinyi mna habari kuwa Nyako aligeuka LGBTQ because of Nina? Ndo amnyonye mtoto wa watu vizuri ndo asiondoke. Ama hamna habari? Saa hizi kiko hapo mnamwambia atafute gifters, awatoe wapi?
Hiyo ni kawaida. Hata Hannah Bent anajifanyaga LGBTQ saa ingine.
No, utaelewa because haujanielewa Githaiga.
Juu ya wamama. Hata Christian saa ingine anakuaga Sofia juu apate, kila mtu anajitumaga.
Ba, sawa.
Hata Githaiga anajifanyaga, anavuaga bagiri, anasimamisha boro juu ya mama ndio apate.
But na sikujituma.
Hiyo ni kawaida, lazima kila mtu ajifanye.
Nisikize basi, haujangoja nikamaliza statement yangu.
Okay.
Because Nina was the last person mwenye ambaye amebaki na yeye. Hiyo alikuwa amebaki hivi na tena bado amemtoka. Nina amemwambia it is high time utafute kazi ufanye bwana. Because hakuna vile Nina ako na familia yake, anataka kwenda vacation na familia yake. Nyako ako hapa anamwambia sijui sina pesa ya nini, oh sijui natakika na barua ya kwenda wapi, oh sijui nafanya nini. Nina was the last person ndo alibaki na yeye. Yaani katika wale watu wote walimtoka, Nina ndo the
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I don't receive. Na mimi sijui kwa nini Germany iko na shida. Is it that Germany is poor ama kuna shida? Ukiangalia Nyako, uangalie Joffrey bado anachezaga game. Ule mwingine wa 333. Eta watia. Kuna ule wa 333.
JB.
JB Kiparagoto.
JB.
Actually watu wa Germany mnatunyang'anya magifta. Watu wa Germany mko Europe. Washeni kushida mnatega magifta wa Amerika. Ati usiku utaona Joffrey ameingia saa 7 usiku akitega wa Amerika. Joffrey, tafadhali watu wa Germany, si mu grow up kama watu wa Britain. I don't see akina mtandao asking for gifts. I see them supporting.
Ah, kucheza si mbaya Githaiga.
Kaeni hapa, wacha waombe, ni sawa waombe, ni sawa waombe, lakini watu wa Germany pia hapa, wacha tuwaambie watu wa Germany wako na shida na wako njaa.
Githaiga, JB kucheza iko
Hakuna venye watu wa Germany wanacheza game kuliko watu wa Kenya. JB Kiparagoto anakaga chini masaa 7. Huyu Nyako ana complain, amekaa chini, mgongo imeshindwa kuamka vizuri and she gets nothing and she gets very mad. Watu ya Europe, sinyi mko na wazungu huko, si mlipata machance? Nyako ulienda huko kama maraya, ukapata chance, ukakoma na mabwana wenyewe, ukazaa na Mspain, ukazaa sijui na Muitaliano, ukazaa sijui na Mfransi, ukazaa na hao wote. Do not come and tell us, oh, they have passports alone. Please, tutafutie magifta huko kwenyu, mko Germany, please. Tuache kuonana kama, please, mwacheni kutunyang'anya Germany wana misbehave. Kuongea ukweli, kwa watu wa majuu Germany wana misbehave. UK are representing, US are representing. Lakini pata at least tutafutie, washa kutusikilia wivu. Tutafutie my sister, washa kutusikilia wivu. Twende nalo.
Tu maji.
Na hapo umedinya point. Abebo ni Nyako, nimempiga block.
Tembea na kiatu ya Yesu. Come with another account. Nyoko wewe.
Hata mimi nimemshuku ni Nyako.
Ni yeye. Kwanza hii statement ya mwisho nimejua ni yeye. Kakuja na account nyingine, mjinga mbwa wewe. Kakuja na account nyingine, uli waste. Umeambiwa na Githaiga utafute gifters, utawatoa wapi? Na saa hizi umemkula Nina mpaka Nina alikuwa naondoka, ikabidi ujigeuze mrengo wa kushoto. Nyinyi mna habari kuwa Nyako aligeuka LGBTQ because of Nina? Ndo amnyonye mtoto wa watu vizuri ndo asiondoke. Ama hamna habari? Saa hizi kiko hapo mnamwambia atafute gifters, awatoe wapi?
Hiyo ni kawaida. Hata Hannah Bent anajifanyaga LGBTQ saa ingine juu ya wamama.
No, utaelewa because hautanielewa Githaiga.
Hata Christian saa ingine anakuaga Sofia juu apate, kila mtu anajitumaga.
Sawa.
Hata Githaiga anajifanyaga, anavuaga bagiri, anasimamisha boro juu ya mama ndio apate.
But na sikujituma.
Hiyo ni kawaida, lazima kila mtu ajifanye.
Nisikize basi, haujangoja nikamaliza statement yangu.
Okay.
Because Nina was the last person mwenye ambaye amebaki na yeye. Hiyo alikuwa amebaki hivi na tena bado amemtoka. Nina amemwambia it is high time utafute kazi ufanye bwana. Because hakuna vile Nina ako na familia yake, anataka kwenda vacation na familia yake. Nyako ako hapa anamwambia sijui sina pesa ya nini. Oh, sijui natakika na barua ya kwenda wapi. Oh, sijui nafanya nini. Nina was the last person ndo alibaki na yeye. Yaani katika wale watu wote walimtoka, Nina ndo the last person and alikuwa na relationship na yeye. Si aliongea mwenyewe hapa? Si alisema hapa? So unamwambia atafute gift, atafute wapi? Gift unakuja unatukana, unadharauliwa. Hata mimi nashangaa alienda kucheza na nyinyi because maybe nyinyi like ni vile amwapata huku TikTok. Nyako hawezi cheza na mtu mwenye ambaye ametoka naye Facebook because ya wivu.
Jua walibia watu Facebook wakiwa na ule Lady Jack, na si Lady Jacqueline, ule mama mwingine bipolar anaitwa nani? Kuna dancing na thong. Ule mama, kuna mama mwingine wa Amerika anaga hata nyumba na anaingia life kwa kitchen pia. Anaitwa Diana Rose. Walikuwaga TikTok, walikuwa kwa group inaitwa The Header Group, walikuwa wanaibia watu. That is why they don't play with each other. My friend, wamama wa Facebook mkikuja TikTok tusaidianeni. Najua Facebook mlijaribu kuibaiba ikashindikana.
Wewe Jistabon, Jistabon unasema mimi eti nilijifanya lelewe kwa sababu ya Meru Pretty. Na sina Meru Pretty peke yake, niko na Chelsea, niko na Ella, niko na wengi.
Wewe Meru Pretty serious beer. Wewe don't, that is my sister.
Mimi sija Nyako ilibidi akuelele because of the last like that was the last cake remaining on in a cookie jar.
That one is my sister. Meru Pretty serious beer.
Hiyo ndio ilikuwa imebaki.
Wewe
Ikaona like this cake ikiniponyoka nitakuwa pabaya. Let me switch to Bilele.
Mwakio.
That was the last cake ilikuwa cookie ilikuwa imebaki.
Wewe Mwakio is Meru Pretty. Mwakio, is Meru Pretty lesbian?
She's my girlfriend. I don't know how you can put it.
What do you mean?
When you
Exactly. No, this one is my sister. I want to know. Let me know kama ni wa mrengo yako.
like nani Chicha is your boy, is your homie, is a boyfriend, like ni mwanaume rafiki.
Not Shisha. Oh, hiyo matako yote. Shisha is not anything. Please don't confuse. It's Meru Pretty what you're saying.
Wewe Githaiga kuwa mtu wa kushika.
Okay, sawa. Meru Pretty ni beste yangu. Mnataka nimuite aje?
Oh.
Mnataka nimuite aje kwa
Githaiga kuwa mtu wa kushika. Unajua Githaiga akikunywa aka kanusu, aka ka blue eyes.
Wewe, when it comes to Meru Pretty, that's very personal.
Sasa ashikanishangi vitu.
That one is very personal.
Githaiga amekunywa kanusu.
Sasa akisema Shisha is your buddy.
Girlfriend, madem,
Na wewe akisema Shisha is your buddy, wewe ni shoga. Na unajua uko na matako.
Madem wanakuanga wanaitananga girlfriend, sio kama mimi na mwanaume tunaweza itana.
Oh.
Tunaona mademu wanakuanga free hata kuhagiana, kukisiana, sio wanaume hatuwezi.
Oh. Na hii relationship yako na Mali Safi inakuwaga aje? Ni brotherhood ni nini? Kuna kitu sielewagi. Kwa matanga mnakula pamoja wewe na Mali Safi wewe.
Ya Mwakio na Mali Safi.
Ah, ni wewe.
Ni wewe.
Eh, wewe kama unasema Mwakio sema Mwakio.
Kwa Chira si mlikuwa mnakasirika mjaikuwa chakula enough. It what it make me wonder. Is that brotherhood?
Githaiga, can we focus with what ile kitu ambayo imetuleta hapa?
When I'm drunk, I'm innocent and I'm honest.
The point.
I want to know what was happening. Okay, wacha nisiongee sana. Sawa, tuendelee Mwakio please. Sitaki kumwaga mtama kwa The damage is done already.
Ni wewe hata Meru Pretty akikuwa
Yeye ni
We, huyo ni sister yangu, nafaa kujua mashemeji wangu. Sina shida.
Akiwa sister yako ndo nini ifanyike?
Sina shida, nafaa kujua.
Soma.
Ningemuuliza kwa nini Nabii Mwakio ni mkwasi, ningemuuliza hivyo, kwa nini mimi sina shida.
Ah, enda muulize.
Babe, mimi sina shida. Sina shida, mi would be so happy. Akiniambia Mwakio ni mkwasi wako, nitakuwa happy. I have no problem. I mean, you know the things I've gone through. I have no problem. Mi sina shida na wakwasi. I know what is love. Okay, tuendelee. We, Chicha, chukua microphone.
Mimi kitu naweza kukwambia hivi Githaiga hapo kwa nani kwa Nyako kupata magift ya urongo. Alichinja kondoo. She has done so many things to gifters.
Alichinja kondoo kwa kaburi. I know.
Amechinja kondoo, alimwaga damu, alienda kwa mganga akaambiwa damu ichinjwe kwa sababu sijui ya camel.
I know. Akatuletea shosho yake, akatuambia shosho yake ni mchawi kwa hii TikTok.
Yeah.
You know the shosho yake ati waliwanyang'anya shaba.
So
Ile siku alikuja akiwa na amevaa nguo za green, ati ni fashionista. Green commando, nguo zinakaa za bouncer. Alafu anaendewa na ule msichana. Alikuwa tu ule msichana aliolewa na mzee, anaitwa nani ule msichana mjaluo? Kuna alikuwa tu nani? Tell me guys. Who was the PA of Nyako hiyo time? Akaendewa, akasema kuna vumbi Kenya.
Nedu.
Akaenda Mombasa.
Ah, kuna mwanamke alikuwa hapa anaitwa nani? Kuna mwanamke anachezanga game anaitwa wa Kenya ako huko anaitwa nani?
Oh, ule anaongea kizungu mingi.
Guys, tell me comment section. Who was that lady? Who was Chinedu?
Mwasema
Chinedu.
Brina.
kuna Chinedu, Brina.
Chinedu na Brina wakakuwa audio managers, wakapaga agakue PA, agakue ambassador, akachukua ambassador kuuza mashaba, akawaruka in one month, wakamruka pia.
Eh, Brina.
Ukakuja ulikuwa unafanyiwa shushining kama Semenya. Yani I've never seen ladies sitting down in town washainishiwe viatu, lakini the fashionista from Germany was doing that. Mara ako kwa Sakaja, mara Babu Owino, mara Jalango, wote wakaona huyu ni mwendo wa simu. Mara anapigiwa magoti ya county government, all of them wakashanuka. Ukashtuka, ulikuwa unalipa uji ya shilingi 15, unalipa uji 15,000. Ati Mama Kamau, take this. Haujui Mama Kamau amelipia watoto wake university na uji ya 15 bob. Very silly woman, a very stupid one. Wewe unatoa at 20,000, ati take this for your cold uji. Which cold uji? Inalipia watoto wake university. Kiburi comes before a fall. Mimi nitakwambia ukweli.
Bell bottom. Akaenda kuhonga.
Pride comes before a fall.
Acha niongeze Githaiga.
I don't like cold porridge. Can you take this 15,000 for your porridge? Help yourself. Nadhani Mama Kamau ni maskini. Mama Kamau ameuza uji Nairobi miaka 15. Amesomesha watoto wake wote. Ametafuta kaplot huko Kamuru. Amejenga. Surely, what a stupid woman. Anyway, talk.
Alafu haya, presha ya TikTok, pesa ya TikTok amepatiwa aende akalishe street kids. Saa hiyo Big Daddy amempatia 300,000, Meru Pretty amempatia 300. Watu wengi yani wanajijua au walikuwa katika hiyo timu, kina Fav, kina nani. Imagine, guess what, anaenda kuhonga nayo PA saa hiyo wa the late baba ametuvalia bell bottom, presha ya TikTok, hata ameenda kuingia kwa ofisi ya baba, hata anaenda
Babe. Kuna kapoint kamenishika babe, sikukatazi kuongea. Kuna kapoint kamenishika, sitaki kusahau juu nimerewa.
hey.
Kumbuka ile siku ule bibi harusi aligift Merilinda 1.5 million. Anaitwa nani? Ule alikuwaga wa Amerika, alikuwaga anafanya modeling. Akaanza kupigana na mtoto wa 22 years.
Huyo
Anaitwa nani huyo msichana?
Apio, Apio, Lady Apio.
Eh? Apio. Ongea mambo ya Lady Apio.
anaitwa Lady Opio, eh.
Lady Apio. Shosho alidhani atanyang'anya Lady Apio Rusu. What happened? Alienda Germany hata hakuiona Rusu. Ongea hiyo maneno sasa kusahau, pole. Endelea na point yako.
Rosa angepelekana na Nyako wapi venye Nyako amekauka matako?
Nyako mwenyewe ananyoga na Big Daddy.
Mimi tunaweza sema ni kwamba imagine alikuwa anahonga baba, kisa na maana alikuwa anapigana vita na Madam Boss. Mnajua alikuwa anapigana vita na Akothee, so alikuwa anataka kumwonyesha Akothee pia yeye anaweza fikia nani, anaweza fikia baba. Hiyo yote imemsaidia na nini? Hata saizi Mama Ida hata anamkumbuka, Anamtamani, anamthamini, anamjua.
Akothee si rika yake. She's a desperate.
No.
She's a desperate.
Hiyo pesa.
Anahostiwa kwa shelter. Akothee ashaenda kwa shelter. Hata ili Githaiga ashaikaa kwa nyumba ya mabati.
Thubutu.
Akothee ashaikaa kwa shelter.
No. Akajipeleka huko na kitrauza chake kikubwa cha bell bottom, ati Madam Fashionista na nguo za Zara. Angalau hata hizo nyimbo ungeenda kujijengea kibanda chako.
Na boxer ya Puma. Na boxer.
Eh, na boxer ya
How are you a
Ya Puma.
Puma yenye ambayo alimfulia Big Daddy.
woman who is 50 years? Mama uko miaka 50, si uvae thong.
Shame.
Unavaa Puma boxer.
Ita Beton.
How do you wear a boxer? By the way, ongeeni, mimi sitaki kuongea sana. Kuna watu wako hapa na waongei. Team Shamsham. Ongeeni hata nyinyi mtoe maoni.
Ah, Team Champion haiwezi ongea, ni best yangu.
Moderators, pandisha watu wengi tutoe maoni, si wote.
Hey, guys,
Pandisha watu wote tutoe maoni. People send request kwa box.
the only thing, the only thing umebaki Nyako saizi ni uangalie vile utakavyoenda kwa job center ujue what to do. Because baby girl, I remember when you used to come to Kenya saying how many sausage umebeba. Yaani ulikuwa una look down upon people. Unasema mimi nilinunua samaki za 20,000 nikaziacha tu hivyo airport. Mi siwezi shindana na watu wa airport. God damn it. Ukikuja kutupigia sausage na sufuria colorless, umeingiza sausage 32 kwa boiling, ukisema me I eat in a silver spoon ama sijui ni gold petals plates. Where are they? Eh? Nakuuliza ziko wapi? Yaani mi nakupa reality bitch. Saa hizi hiyo Kenya utaionea view sasa. Saa hizi utafanya kazi hata utabaki na ya kutravel. Una travel ukitu juzi pesa zimeingia, umepoteza, umeishiwa, ukakuja guys, I'm going to return back the foundation blah blah blah. You are looking for money. Ukakuja Kenya unapelekea watu mikabeji na nyama mbili, unafika huko kwa dumping site watu wamekudharau mpaka unaambiwa huyu ni ule Nyako kinembe long sleeve. Oh my God. You tried that but it didn't work out. Ukachukua mama watu nyanya Sindavi. Nyanya saizi mnyanya wa watu hatambuliki kwa kanisa. Space ya Sindavi imechukuliwa na mama mwingine. Space ya Sindavi imechukuliwa na mama mwingine. Kisa na maana hata alienda kumfanyia Nyako kazi. Nyako amenunua simu ya 20,000 yenye ambayo alichangiwa na watu kwa TikTok. Ameenda kumtoa mama watu roho. Mama watu akilala na ngorota, manake miaka yake imeenda. Nyako anataka kumpigia Sindavi simu saa 9 za usiku asimame, wakati sisi tunaambia tuamsha watu usiku watuonyesha ustua. Nyako anataka kuonyeshwa gunia za michele zimebaki ngapi. Nionyeshe. Mama Sindavi amelala, amekosa kusikia hiyo simu. Asubuhi waje kupiga kelele, ni mimi ndo nilikupigia hiyo simu, ni mimi, ni nini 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 nini. Na saa hiyo wakati sisi tunasema hata ungekuwa unamwamsha Sindavi waonyeshe ka bedroom kangu kale nimejenga, wewe waamsha Sindavi kumwambia kuonyeshe gunia za michele zimebaki ngapi. God damn it. Yaani wewe umetimba mtimba mama. Yaani umeododa. Yaani umechemsha. Whether you like it or not, you have wasted your years. You have done nothing. We are still getting the gifts. Mimi I'm sure by the time imefika asubuhi nitakuwa nimetoka na changu. Kila mtu mwenye ambaye anakuja live atakuwa ametoka na chake. Kumbuka hao wenye ambao unawaongelelea, they are not your gifters. They don't like you. That is why they don't gift you. So you will not make them to like you. Hata useme nini. Thank you. Hi Nyakwar. Mambo. Chukua mic chicha. Ati mkwapo KRA, KRA, KRA kwenda wapi?
Ya Chicha Mike.
Tuanzie hapo. Alafu stupid people at KRA, KRA. KRA useless. Mnafikiria KRA ni kama nyinyi TikTokers wajinga mnakaa hapo. Wapumbavu hata mjui maana KRA. Hata sasa hivi nikiwauliza nyinyi wapumbavu wa Nyako, what is the meaning of KRA? Mtaanza kubwabwata KRA, KRA. Kendre Ruka Amerika.
KRA.
Ehe, hawajui. Madwanzi wale Saa hizi hata nikiwaambia waseme watuambie what is the meaning of KRA, watasema kende kuruka, kende ruka amelika, kwa sababu huyo ndo mama yao alienda kunyongea huko. Thank you.
Na kesho muingie hiyo classes ya ujinga mapema sana.
Kweli
Mkimbie mapema. Mapema wakalkuletie za kesho na za jana, kila mtu vile amepata. Hii coins zinafaa kuku encourage na wewe uingie hapa hii TikTok na wewe uanze kupata. Watu wengine kama sisi, vile nani amekwambia Mwakio, wengine tumekuja hapa kama hatuna mbele wala nyuma, tumekuwa wakarimu, nyenyekea, ndio na sisi tumepata kidogo. Hata hivyo tungekuwa tumepata ile yenye alikuwa amepata wakati ule, wengine hatungekuwa hata hatuko hapa hii TikTok. Tu tumeondokea hapa. Nyako, jikubali sahii, hakuna mtu utapanga hii TikTok. Jikubali tu. Hapa hakuna wa kupangwa. Hakuna. Hakuna. Fundisha hao wenye hawajui kugift. Waje wakuja wanatuandikia hapa ho, tumefunguka macho. Unafunguka macho na watu hujui kupeana hata rose. Unafunguka macho ya nini? Huyu mtu anafaa kuambia, ona hao watu wanapata pesa na nyinyi sasa. Na some of us we are content creators. Tuko na watu wanatupenda natural. Una post video mtu anafurahia tu ananiambia ni aje, hebu nipe hiyo namba yako. Unasikia majina yako ya majina yako kamili ya ID. That message alone cures cancer and other 99 diseases instantly, kwa sababu hiyo ni pesa inatoka majuu na ikuji chini ya 5,000. Wewe ni nini nakuzuia ile kitu Mwakia anafanya Machicha anafanya, wewe usifanye upate hiyo pesa? Ndio kuja kutuandikia hakuna mboka, hakuna mboka, hakuna. Alafu kishalemewa unakuja kuincite watu hapo. Mnasikia venye level zero wanatusiwa, wanadharauliwa. Nani amekwambia kuna mtu anadharau level zero? Some of them ni watu tunashinda nao, wanatupenda sana. Tunaongelea wale level zero, wale madwanzi, wale wako na akili ndogo kama sabuni ya lodging, wanatoka kusikiza Nyako huko. Kuna level zero tuko nao wanatujezeanga kwa M-Pesa kubwa sana na watu some of them they don't want to gift. Kwa hivyo usikuja kuincite watu pale chini eti tunadharau level zero. Peleka ujinga yako huko. Tunajua vile tunapendana kwa Chicha na wako level zero wanakuja wananitapia hapo mpaka wana share live. Kuna wenye level zero wanashindanga hapa kwa Mwakio, wanapenda Mwakio, wanamtapia. Wewe na ujinga yako umetoka huko unafikiri uta incite mtu hapa mtoke. Je, ndiye asikuja hapa kesho. Tumia akili mama. Acha kutumia akili kama kifuniko.
Siambia hao watu wake, badala akishinda akiwaambia nende msitap. They are not our people. Unaona wale Nyako wanakuja hapa wakisema wamefunguka. Those are your people. Ungewashika wakutapie for heaven's sake. They are not our people. Because mtu yote mwenye atakusikia, huyo mtu si mtu wangu. Yeah. Those are your people. Angalia umesema watu wasitapie. Mimi for the first time nimekuja kufika 228K. Normal, like normal talk. Eh? Au watu wako ndo wanaongea. So badala ukiwashinda ukiwatuma, sijui kaangusheni account, endeni msitap, kaandikeni msitap tap. Mngekuwa sasa mko kwa Nyako, you are tapping and you are sending those gifts. Hata yeye atoke kwa €0.02 every day. Ache hiyo stress. At least mumpatie something. Patieni Nyako kitu kidogo ache kelele. Hii jealousy jelomo it will kill her. Na si kitambo. Mtaona akiingiza vitu kwa mapua. Na si kitambo, my loves. Sio kitambo. Anaangalia za watu, ye mwenyewe yake je? Nyako yako ni ngapi? €0.02. Hata inunui pipi, ainunui hata peremende, hata zile pombe watu wanakunywa za 0 cents haiwezi kubuy. If I were you, ningeacha kushinda nikifatana na watu wamepata ngapi. Ungekuwa unaambia hao watu wako wa tap tap ili upate kuonekana na destiny helper labda wa nje aweze kujoin live yako. Because tapping, kwanza unafaa uambie watu wako what is tapping.
Umewachanganya mpaka wanafikiria ati kutap ni pesa.
Ati kutap ni pesa.
Mpaka wanafikiria kutap ni pesa. Amewachanganya. Yaani hata wacha tu. Amechanganya watu wake. Instead hata watu wangemuuliza Nyako kutap inasaidia nini? Eh? Kutap sisi tunasema jamani tap tap ndo live iko kwa FYP ndo tuweze kupata maybe destiny helper mwenye ako ile side nyingine akiscroll akutane na live yangu. That is the meaning of tapping. Tapping is not money. Unaona? Of which Nyako kama angeweza hangeng'ang'ana na watu wa kutap, angeng'ang'ana na gifters. Au ndo problem yake, cause now amesema watu wasitype Githaiga kwa watu wamefika 5 million. Amesema watu wasigift nani Chicha, we na Githaiga mmefunga chapter yenu. Hata sasa hivi mkitoka live mko sawa.
Tumekafunga sawa sawa, tumekafunga sawa sawa.
Yeah, saizi Nyako ufai kudeal na tapping. Unafaa udeal na gifters, of which huwezi, au magifters wanakuchukia kwa sababu they were there gifting you. You see the people who are gifting us, they are the people wenye ambao uliwatusi. Kwa hivyo hata watakagi kukusikia kabisa. Ungeng'ang'ana na gifters, wachana na tapping. Tapping inatuweka kwa FYP guys. Madwansi wa Nyako, tapping inatuwekaga kwa FYP. So FYP so that hata mtu kama yuko US anijui, lakini akiscroll anaweza nipata, then akuja achungulie hivyo tu, lakini ati sijui pesa ama nini, it doesn't, and it makes the life
Hata mtapie Nyamwakio milioni 20 bila ruhusa moja, hakuna kitu atatoka nayo hapo.
Hakuna.
Hakuna, hakuna kabisa.
Wakati anawaeleza wakati anawaambia hiyo, anafaa waeleze meaning ya kutap ni nini, okay? Asiwadanganye, asiwadanganye kabisa. Nyakwar, chukua mic mama.
Nyakwari anaogopa. Sasa basi, wacha nikwambie Mwakio ni watu tu.
Niko sawa. Unajua huyo mama ako na depression. Juu hata we ukiona hata macho yake anaongea ni kama ni mtu mwenyewe depression inamuua. Juu wakati alikuwa anapewa pesa kujipanga nao vizuri, alitaka kupanda nazo ndege, akataka kwenda kwa hoteli yenye analala na milioni 2 per day. So unajua kenye namsumbua ni sisi wenye tulikuwa tunapata kidogo kidogo, hatukuweka standard juu. Unaona? Sasa kenye namuuma maybe aone kama Mwakio hakuweka standard juu, anajenga nyumba yake, wengine wananunua magari because of why standard tulilower pride, pride yetu ikakuwa chini. So sahii ameona imefika mahali si kuzuri, unaona? Ndio kwa maana ameanza kuaddress sisi ati hatutajenga, hatutafanya nini, tap tap inaenda kufungwa, yeye ni one woman army. Mimi sahii niko na 2 million taps, sahii 2 million taps kwa live yangu. Sio ni marafiki wenye wananipenda na wananitapia. Kama wangesikiza Nyako, ndio niko na 2 million taps sahii. Hata angekuja, alikataza watu jana, si angekuja live yangu aone niko na 2 million. Ne? Mwakio. Huyu mama ni wivu inamsumbua. Nyako alijiwaste. Unaona ile wakati tulifanyia birthday akapewa lion 200. Hiyo wakati Nyako hakuwa anajua hata money ni nini. Ilikuja akasota hadi tunamuingiza kwa choo na kichwa anuse. Unasikia? Hiyo wakati Money gun angesema thank you.
Imagine. Imagine Nyakwar.
Shida ikamkumba hadi sasa tunamuingiza kwa choo anuse. Nyako mwenyange alikuwa tunamuogopa kama president of Kenya. Mimi nikisikia tu Nyako nina yani nakaa kama kuku nimenyeshewa. Siku yenye niliona kichwa ya Nyako iko kwa toilet.
Ye mwama.
Ehe. Mwambie nitamkujia, wache tuongee, tuko hapa meeting.
Si uongo Mwakio. Si mtu ulikuwa unaona hata Nyako ametembea kwa simu yako unaona basi Ruto ametembea hii area.
Eti
Eh. Saa hii anakuja Saa hii inakuwa ni kama anaonekana ni kama mtu anauza mayai pale parliament nje akiingia atakuwa
nani sahii anamkamini? Imagine tena yeye ndo anaomba. Utamwona hapo chini akiomba up up. Kitambo alikuwa kifly tu hivi, up Nyako, up Nyako, up Nyako, up Nyako.
Sahi Boskani ndo amepewa hiyo sifa.
Sahi anaingia hakuna
Atakula una hasara juu. Sahi hakuna mtu hata anamjali mpaka siku hizi anafichaga levels akienda kuingia kwa levels za watu akijificha. Huwa yuingiaga hapa kama kuku yenye ambayo imenyeshewa. Namuona Nyako join. Nikiangalia kwa guest ametulia tuli kama maji ya mtungi. Hana say size. Nilishangaa kina Nyakwaru akimpatia dea za kuingia kwa choo.
Wewe
Anaingiza mpaka kichwa kwa choo.
Mwakio,
I will never forget.
Ukumbuke wale wasichana hiyo grupu ya kina Delphine walikuwa wanampenda, mwishowe alikuja kuwatusi hiyo kina Tintent, hiyo grupu yote hiyo. Sasa nani anataka kumuona? Kuna mtu umesikia amefungua live kumtetea?
Nani?
Hakuna.
Alafu kazi kusema tumegang up. Hauja gang up, umetugusa sisi wote kwa sababu ya wivu wako. Na kwa sababu ya wivu tutakwambia ukweli, nothing more.
Level zero. Ati nafunga hiyo tap tap, unafunga na watu wa level zero. Watu kama Latazanta wako hapa.
Anafunga na watu wa level zero.
Eh?
Nimemwambia asideal na watu wa kutap tap, wala asideal na watu ni wa kutap tap, asideal na yeye. Amesisitizia kwambia watu wake msitap. Angalia Nyakwaru, kumbe kuna 2 million. Sisitizia magifters na acha nikwambie ukweli, gifters they hate you because you see these people who are gifting us, they used to be loyal to you Nyako, but not anymore. They despise you.
Wakakuwa mpaka na cabinet. Wakakuwa mpaka na cabinet.
Cabinet yake ilikuwa inatoa laki tatu tatu chicha. Cabinet yake per week, mara mbili kwa wiki lazima mkuwe mko na 600,000. Hataki kujua mmetoa wapi, mmefanya kazi gani ama mmefanya nini. Big Daddy alikuwa akilemewa, anakuja anafanya mchango, yeye anapeleka 500,000 at once, lakini siku ya tarehe 15 unatuma 300,000. Tarehe niko mpaka na hizo ma evidence. Tarehe 15 si umeamua kuingia kwa cabinet, tarehe 5 15 unatoa 300,000, 30th on the dot unatoa 300,000. Ndio maana alikuwa hata hana haja na hizo magift zenyu because alikuwa anajua au cabinet walikuwa 10 of them. So fanya hiyo hesabu, fanya hiyo hesabu, mtu mmoja laki moja, 300,000.
Na anawasomea sio na anawasomea.
Ai, guys, hata nyi fanyeni hesabu, 300,000 mtu mmoja tarehe 15 na tarehe 30 300,000, tuseme 600 mtu mmoja per month, na wako 10. Huyo mama alikuwa anapata pesa ngapi? Million, 6 million clean money.
Wadi umesema wewe umechanuliwa na nikiangalia uko level zero imefedi ya kitambo. Wewe unachanuliwa na nini? Uko one. Meanwhile uliona treasure box ukakota coin moja uka gift level 1. Unasema umechanuliwa.
Mimi nakwambia nilishangaa. Nyako anachezeshwa na kina Nyakwar, anaingizwa kwa choo, anaambiwa ingiza kichwa. Hey, hapo nilijua kweli life has no balance.
Lala chini.
Mimi siwafichi, nyota ya Nyako iliharibiwa na mganga. Kiburi ilienda ikatolewa pale kwa mganga. Nyinyi watu, Nyakoste alikuwa anaweza purchase anything she wants, the latest phones. Sahii muulizeni kama kuna iPhone 17 oh? Lakini kama ingekuwa ni them days angekuwa nayo 17. Hata Nyako alifika stage ya kuwa kuna pesa nyingi mpaka anaweza kwenda kutengenezwa iPhone 18 hata kabla 17 haijamalizika kutoka.
Ukumbuki Mwakio, ukumbuki ile Mwakio ile sound mnani watch na simu gani? Tecno. Tecno. Sasa hii ndiye anaitumia Tecno. Eh. Sasa hii ndiye anaitumia hiyo Tecno.
Hapo sasa.
Mnani watch na simu gani hizi tu simu tu gani hutu sasa? Eh, saa hii yeye ndiye anaitumia. Nyinyi wenye mnatusiana hapo chini, tusiana mmalize mwa.
Huyo mama alikuwa milionea bwana. Yule mama alikuwa na pesa mpaka alikuwa anashindwa hizi pesa nitazifanyia nini? Ndio maana alikuwa anazipeana peana.
Anashika mpaka kwa mkono kama makaratasi. Anazishika kwa mkono kama makaratasi.
Wakumbuka ile siku alipotoka Safaricom wakiwa na nani ule Obidan wakimfata nyuma, Nyako alikuja kuonyesha kibunda cha pesa hivi, na ni hii pesa hapa TikTok. Sasa yeye anakuja kuongelelea hiyo pesa, na wakumbuka hiyo siku ameshikilia kibunda cha pesa kimefika hapa, maelfu tupu zimefungwa. Hiyo siku ndo alikuwa anazunguka na nani, alikuwa anazunguka na nani huyo Obidan. Mnakumbuka?
Alafu hizi yote hii TikTok yenye ambayo anapigania watu, akipiga watu kelele eti sisi vile tunapata, sasa anatupigia kelele. Na yeye hizo pesa alikuwa ametoa hapa TikTok. Alafu when you are telling it's jealousy, you don't want to believe. Hey. Ameishia kai. Aya, juzi akaambiwa huyo mganga anataka hizo pesa. She had to return the foundation back because she didn't have the money. Na mganga alimwambia ukipata hizo pesa nyota yako inawaka, wewe ndo kusema TikTok. Kuna watoto wa watu walifunguka macho wengi hapa, walimrudia Mungu. Wengine unasikia kina wanaitwaje hao, Anita, kina Anita unasikia wanasema walikuwa wanarogwa, walifunguka wakamjua Mungu wao. Unaona? So Nyako alipoambiwa na ule mganga nyota yake itawaka, she had to return the charity back. It was not about the charity. It was not about the foundation. It was about kutafuta pesa ya mganga because mganga alitisha vitu vingi sana na at that time she didn't have the money. Hata nyinyi kwa akili yenu mlikuwa mnafikiria amekuja kwa foundation, but that was the first time. Ile siku alikuwa anakaa na ule boy kwa nyumba, alikuwa amekuja kumeet mganga na hizo hizo pesa zenyu. Niambie ni gifter gani saizi anaweza taka kumgift Nyako, Nyako aende amroge? Yeye amekupatia because anakupenda na kuona unaishi maisha ya duni, unateseka, anakupa ujiendeleze. Kumbe mwenzangu unafunga safari za umbea ukikuja uganga, lakini Mungu naye kumwambua, Mwenyezi Mungu kumwaibisha, ameongea vitu zake mwenye na mdomo wake because alikuwa anajua yule kijana atakuja kumwanika, so ilibidi aongee mwenyewe. Prrr. Mimi nilikuja kwa mganga nikiwa nimefunga buibui, nilikuwa nakaa hapo fisheries, nimejificha, nikaenda nikaambiwa nitoe ngamia, nikaambiwa nini nini. Hey. Sisi wenyewe tunakaa huku Mombasa hata tukanyagi kwa hao waganga, lakini mtu anatoka all the way from Germany with Lufthansa, kisa na maana kuja kuroga pesa za watoto watu innocent, wanakupatia wewe kwa sababu ya mapenzi yao kwao. Wasema nini wewe? Hii story nikaa imeumiza Mwakio na sana, mimi imeniumiza. Kwani najali nini? Inaniumiza kwa sababu kwa nini mtu anajifanya mzuri anawaambia kitu cha urongo na it's all about kusikilia uwivu. Si aseme tu anasikia uchungu because apart. Na hata sio mimi peke yangu, everybody is talking about it. Wacha kutuona mimi na Chicha peke yake. And mimi am the host, I need to talk. So unataka ni mute kama vile watu wamemute. Ah, ngoja ni mute uone ni nani ataongea. Nimemute because nikiongea unaniambia inaniuma. Ah, nimemute.
Kwanza inafaa tunakuwestia time, inafaa hata tutoke kwa guest upige mpaka ucheze game. Mwana laisi ya kutosha.
Hata na bahati Chicha ameongea.
Eh, nafaa tushuke sasa.
Eh, hata mimi napenda kucheza mboka. Nani Jennifer sifungu, nani Nyakwar? Simfungue live tucheze tupige mboka.
Nyakwali ako live.
Matendo haya.
Hata mimi wacha niingie tupige mboka. Tupige mboka, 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 mboka.
I think Nyakwar ako live, hii ni backup. Wacha hata mimi nipige mboka. Hi guys, thanks for being here.
Sawa.
Ama nimpandishe aongee by the way.
Nani?
Because ananiambia inaniuma. Huyu ameniambia mimi inaniuma ati mimi na wewe Chicha inatuuma. Like so tusiongee.
Ah, huyo ni mfuasi wa Nyako.
Because yeye ameongea side yake of the story.
Huyo ni Huyo ni mfuasi wa Nyako anajificha, lakini anataka kujifanya sasa inamuuma.
Of course.
Huyo ni si nimeona akiniandikia hapa ananiambia eti bro bro bro. My kijana achana na mimi. Mimi nikipanda hapa nimepanda na bundle zangu na simu yangu. Advice peleka kwa Nyako. Ndio mmefananisha akili. Wakuja kuniambia nini? Unajificha ficha hapo, usiseme wewe ni mtu wa Nyako. Useme nakuuma tukimkanyaga. Eh? Akili yako mmetoshana na wewe Nyako, enda ukamalizie huko. Unakuja kuniambia eti oh my gifters. Eh? Wewe ni mtu wa Nyako, tumekuona vile unaandika.
Na siku hizi Chicha uko na nyota.
Sawa sawa, Nani eh?
Chicha. Chicha, wewe na Frank si mna nyota siku hizi.
Ah, wacha nikwambie Mwakio. The moment niliachana mambo ya kuchambana kidogo, nikaanza kucheza game kufocus. Hata ni juzi tu nilijipata nikitusiana, nimeondokeanga hizo maneno sana. Ah, nimeweza kusave, nimeweza kusave. Mzee Mwakio, vile tuko hivi kama na vile tunakuja kucheza hapa, wengine kwetu nyumbani hatuna kitu, wazazi juu ya umaskini waliuza kila kitu.
Sasa tumeingia hapa, tumepata watu ambao wanatupenda hapa na wameweza kutusupport.
Yeah.
So hiyo support hata sisi tunafurahia sana, sababu itakusaidia upata hata kamahali hivi kashamba kidogo ujenge. Na hata wengine wetu wenye hatukuwa tunajua kama tunaweza endesha gari, sasa tuna hata Mwakio, by the way, nili upgrade gari. Ile gari mali safi wanachambanga niliwaletea ingine. Nilileta ingine.
Congratulations.
Thank you so much.
Congratulations, Chicho. Yeah.
Yeah. So at times tunaambianga watu hizi vitu, hizi magari na kila kitu zimetengenezwa nyinyi binadamu, na hatunanga Mungu wa maskini na hatuna Mungu wa tajiri. Mungu wetu ni mmoja. Hii chuki tutakuja tukisumbuana hapa online. Tafuta njia uone vile na wewe Mungu atakubariki na wewe uendeshe yako. Tuombeane, tupendane. Kila mtu kuna mahali Mungu amemwekea nyota yake.
Hebu nipe namba yako.
Tupendane watu wangu.
Nilisave, sijui nimesave aje. Juu I want to talk to you about the, like, I want unimentor mahali pale kwa Facebook kindly.
07, andika hiyo 07 222 0
07 222
04 000. Akasimu katazima before umalize. Umeisave?
07 222 04 000.
222 Yes. Tutaongea.
Sawa chief. Nitakuongelesha.
Okay, good night. Okay.
Good night, my bro.
Okay. See you guys.
Bye.
Mwakio,
Yes, Nyakwar.
Wachana na depression nyingi, wachana na huo mama bweke.
Asai na mwacha bwege na ukuliza. Si tuendeni mboka ya Arabi. Najua uko na hiyo akaunti nyingine, uko na guest.
Wacha nianguke ukama.
Hapo. Chanel Githaiga amelala. Githaiga amedoze, acha nimdisconnect. Guys wenye mnaniambia nicheze na Marylinda, mimi Marylinda alini approach kabisa. Kabla hizi visanga zijatokezea. Ni mimi tu siwa sijapata ile time, but Marylinda wants to play with me. Imagine. And I will play with her. She came and approached me and I'll play with her. I won't lie. I will play with her. Yeah, nitacheza na Merlinda. Cause time yake ni ya saa 7 na mimi saa 7 sometimes nimetoka, sometimes nimelala, sometimes niko busy. Bado sijapata ile time nzuri. So kuna mtu aliniandikia hapo cheza na Merlinda. I will. Maina wa Mombasa. Thank you, my darling. Says hakuna pressure mall. Ananiitia nini? Bigi anasemaje? Anataka tufanye? Mimi nakucheza mboka wewe, nilipe basi. Jason. Polisi Buruburu eke Jason. Unaitwaga Jason. Sasa since walikuita Jason, wacha tukuite tu Jason. Tu waskera. Jason, si unitumie pesa. Namba yangu ni ile ile. Eh? Nyako ananiita, asiniite mimi. Ah ah. Huyu H2GH Kweliza what PTT. Nikufollow. Acha nikufollow na wewe ni follow back uko private. Ni follow back. Jennifer, si uingie tucheze bwana, time ya mboka hii. Huyu ni Broki Broki. Eh, Broki Broki. Broki unina, hey, Broki amefika level 40. Chimi nijaribu bahati yangu kwake. Dea ya nini tena? Sikuje na backup. Big Daddy atataka nipige mshene bwana. Time ya mshene imeisha wewe. Sasa ni 1:34. Na nikikaa na Big Daddy mpaka ni 4 huko. Hey. Sitatoka na kitu.
Wacha nitoe nini hii board, labda Nyakware anione. Nimemwona Nyox wangu. Ngoja nikaze. Withdraw. Withdraw. We, nimeona. We. Mashiro kuna Lola. Na Lola tusimtumie.
Wale wa sleepover wakuja na pombe sasa, mko na pakulala. Tutakuwa tunainua hii.
Nalia, imagine.
Iko na bed hapo.
Yaani mlikuwa mwaniita nije nione kiti cha Big Daddy.
Ah, we.
Ah, si hata wewe umejenga nyumba inauma wana nini wa Kongo wa Facebook.
My Biggie. Hi Abdul.
By the way, you know what, Makio?
Mama.
Makio.
Yes.
Hey, kwanza
Kwa nini sikusema enzi zangu nikigiftiwa? Guys, mimi sikuwa nawekea watu pistol kwa kichwa wani gift. My gifts used to come because of my content. People loved the content. Tap tap ni content ama tap tap ni ujambazi. Unapiga mtu ngeta, unamnyang'anya. Tap tap ni wizi. This is thuggery. This is thieving and bullying. When you are telling a grown up to tap tap for you the screen, unambully. Rudini jioni mnitukane. Tiklip mara hiyo hiyo. Finyeni tiklip, watu hawajui tiklip. Kujeni hapa niwafundishe. People who don't know tiklip. Ukishatuma money gun kwa hao wajinga wenu. Eh? Ukishatuma money gun kwa mjinga mwenye ana heshima kwa TikTok, kujeni hapa niwafundishe tiklip. Kwani ni kesho? Let's go to tiklip. Haya. Mkishatuma money gun kwa wajinga, unakuja unafinya kwa Google Tiklip. Get the spelling correct. Unapata spelling mara hiyo hiyo. Mkisha gift au wajinga wenu, unakuja unafinya Tiklip kwa Google. Alafu inakuletea tiklip.com. It is an app that is going to unravel the mystery on the whole world TikTok. TikTok as a whole. So hii app mwenyewe amekuwekea kurahisisha to crack bank accounts za any TikToker mwenye ako na username on TikTok platform. Mumesikia? Mwenye hii app ameimake easier for you to crack down the bank account of all gamers in the whole world on TikTok. Sawa? Thank you. Then we go to, tunafinya hapo Tiklip. Bado inaleta tu Tiklip. Haya. Hebu tuone, kuna mtu alinitukana jana, hebu nione alifaidi pesa ngapi. Huyu alinitusi sana jana. Hebu tuone alipata ngapi. Kuna kuspare. Then you go to her bank account, mahali wanaweka pesa zao. Tuone huyu mama alifanya kazi sana. Jana alitoka na $81. Alihema kama lori ya mkokoteni. Hey! Hey! Hiyo ndio wafuasi wake walimfaidi nayo. Haya, tuone jana alipata ngapi. Juzi alianza kunitusi juzi. Hiyo sasa ni bank account ya mtu ya wiki moja. The whole week. You can zoom in, zoom out. Zoom in, yani unaweza piga somersault kwa bank account ya mtu hapa kwa TikTok vile utataka. Zoom in, zoom out. Alafu nataka pia KRA wapate hii habari kamili vile watakuwa wanapiga somersault, cause unajua huwezi toroka juu this account is yours. So huwezi ambia KRA hiyo sio mimi, mimi sio Mkenya. Juu app pia imeandika you live in Kenya. You are a Kenyan citizen. There is no running. Hakuna kutoroka. Pesa ndio hiyo.
Kwanza nataka pia waizi, thugs, waizi wenye wako na njaa. I want you to watch these games. Ukiona mtu ame nini, amepata mingi, mnawategea na bunduki kando ya barabara, mnawalipua matako watoe pesa. Hakuna kusota. Iko nini? This is very serious. I am very serious. Mi nafanya mpaka majambazi. Kama wewe ni gamer na unaishi kwa plot, hama. You are not safe. Kama wewe ni gamer na unaishi kwa plot, hama. Mumesikia hiyo? Hii ndio mwisho ya ujinga kwa hii app. Watu wajitume. Hii ndio mwisho ya ujinga kwa hii app. We are tired. Let people be adults bana. Ati mtu anakutusi ndio aka nini? Akalipe rent. Mtu anakutusi ndio akakule. Mko na akili kweli? Saa hii naambia waizi wenye wako na njaa, kama wewe ni gamer na unaishi kwa plot, kaa chonjo. Juu waizi watakuwa wanangoja kwa mlango. Fungua mlango, iko nini? Leta pesa ama leta simu. Weka pin. Weka pin kwa simu, hatutaki ujinga. Iko nini? The same way you guys harassed me, that is the same energy I am bringing. And I am very bitter. How does it feel? It is my time. Escape from Sobibor. You thought it will not come? Escape from Sobibor. I'm very bitter. Vile mliniharasingi kwa hii app. For no reason. Now you have a reason to hate on me because I'm giving you a reason. Kitambo mlikuwa mnanichukia because of what I used to get, which was not right. Now I'm giving you people a reason kunichukia and I'm okay with it. Saa hii hata polisi wa Buruburu akinikujia kwa mlango, nitajua kwa nini ananitafuta, because I have cracked a mystery on TikTok. Yes. Now you are free to call police for on me. Iko nini? I am very bitter. Yangu ni uchungu. Yangu ni uchungu. When I'm giving back, when I'm injecting back, yangu ni uchungu. Yenu haikuwa uchungu. Juu mi si binadamu, mi sina damu. Mimi mwili yangu ni maji. Na kwa nini nauma? Why is cracking this code inauma? I didn't touch any gifter. Mimi nimeelimisha mtu mjinga mwenye anakaa kwa TikTok 24 hours and don't know how TikTok works. That is what I did. Mbona inauma? Why is it painful? Sikutukanana. Hakuna mtu nilimtusi. Shida iko wapi? And maybe God alijua a time will come like this, and this is the right time to talk about this. I don't know why I talked about this app now. Hata ukiniuliza siwezi kukujibu. It just happened. So guys, no matter how much you convince yourself that it's gonna be okay, it will never be the same. TikTok Kenya will never be the same from today. Wajinga wabebe hawabebewi ujinga tena kwa hii app. Try to convince yourself it will be better. It will never be better. Come rain, come sunshine. It's just a matter of time. Na niko na wivu na niko bitter. Thank you. So I hope You continue trolling me because I don't give a fuck. Muungane tena munitusi, mkimaliza narudi na lessons. Pressure will decrease and increase. It will decrease and increase. It will mpaka mtatii. Ita decrease. I'm using my own iPad. I'm using my own Wi-Fi. I'm using my own voice. We shida yako. Mi sijataja mutu. I didn't mention nobody. And what are your advice, gamers? Kuweni humble. You will still get those gifts. Kuweni humble. Hii maneno ya kutukana tukana watu, kutukana tukana team tappers, haikupeleki popote. Yaani wewe ni mjeuri lakini wewe ndio maskini. Hauna lolote. You are trying to prove a point to the person feeding you. Kuweni wapole. Kukuja hapa na matusi haitakusaidia. Kuweni tu wapole. Mkule na vipofu. Otherwise vipofu naye nimeshawapatia kila mtu eyeglasses. People can see clearly now on this app. You cannot fool nobody. Sahi mko job. You are working for the money gun. Ukitoka kazi, you download it for them. And the funny part of it, inakuja na matusi. Vinyangarika, matakataka, maumbwa. Tap tap the screen. Ulisikia wapi? Hii TikTok sio ya mama ya mtu. Hii TikTok sio ya kwako. Kuja hapa kufundisha watu vile wataka. This app was meant for fun. Hey. So guys, mimi nimetoa hii app juu ninalipisha vile walinitesa, nikakuja nikakuwa homeless, nikakuwa mjinga, nikapoteza mwelekeo. If you are asking why are you doing this, ninalipisha the pain that I've gone through on this app. People bullying me left, right, center for no reason. Watu wameshikana kwa groups to make sure I disappear. I'm not disappearing. Wewe ndio una disappear. Because without money, hakuna vile mtasurvive kwa hii app. Watu wajitume. Watu wajitume. Hiyo tu. Kwani kujituma ni ngumu? Inauma? Kujituma. You stop budgeting with people's pocket. The temperature is hot or cold.
Come again.
Increases.
Yeah?
Increases.
Nimechezea biashara ya mtu, nimekanyaga tomato, nimeangusha maembe. Crisis. The temperature crisis. Chris. Tiklip. Tiklip. Chrises. Are you okay? Are you okay?
Anatetemeka kama gurudumu. Tiklip, tiklip ni gumzo mitaani. Tiklip imefanya ile kitu. Tiklip, tiklip. Me blame the tiklip. Blame the owner. Hiyo ni app ya mtu anakulia. Blame the owner. Tafuteni mwenye hiyo app mummalize. Why, mi ni mwalimu. Mimi ninawafundisha Pythagoras theorem. 1 plus 1 2. Mbona mnaniua? Mimi ni mwalimu. Mimi nimewapatia formula ya kupata hesabu. I have unraveled the mystery. The mystery is mysterious. The students are baffled at the mystery.
Pressure increase or decrease? Yeah? Come again.
Increases.
Yeah?
Increases.
Nyako the OG. Eh? Nitafanya mlazwe usi. Raundi mtalazwa. Ile depression inataka kuingia kwa hii app. Pigeni tu nduru. Depression is yet to creep in on this app. Big time. Watu watalazwa. Raundi hii watu wataenda usi. Kama umezoea chovya chovya, the best place you are gonna land is the hospital. Haituhusu. And the people saying the teacher is jealous. I am not jealous. I am just a step ahead of you guys. I have caught you unaware at your, yani, at your own shit. Who knew one day somebody will come and unravel the mystery of Tap Tap on TikTok? Who knew? Who knew? Many people knew about that shit, but nobody wanted to talk about it. Nobody. Because it was going to distract and destroy so many things. And the same energy you guys used to destroy me is the same energy I'm giving back. Remember, you fought me so hard. Karibu nijiue. Sasa pigeni tu nduru mlale. Unaamka unapiga nduru unalala. I have unsolved the mystery. Wewe prepare kushikwa na depression, because depression is going to creep in. People who are used to free things from January to December. Let me tell you the things that are going to happen on this app. People are going to get sick. Watu wanaenda kuhama because they cannot afford that shit anymore. Ah? Kama ulinunua gari itabidi upatie mtu aendeshe kama taxi so that you can pay your shit.
Come for me. Tumeni polisi vile mlikuwanga mkituma. Hamjapigia polisi simu, the German police, and you have my address. Team 333. Kwani mmelala? Ni saa ya kupiga simu, ni saa ya kazi. Mmelala? The same energy muliungana. Vile mlikuwa mna hang kuma yangu na pegs is the same energy I'm going to put kwa akili ya watu wajinga kwa hii app. Waamke usingizi, kumekucha. Kwani ni kesho? Team 33, hebu amkeni mwanze kupiga simu, hatutaki ujinga. Kenya, if you need your money on TikTok, look for me. I will guide you how to get it. KRA, the government of Kenya. In any case you are struggling to tax TikTokers, look for me. I will guide you on how to get that money. Yes. Sahi Kenyan government ina tax mpaka M-Pesa. Why not TikTok? Ninapiga nduru KRA, look for me. Watu watuko, hebu chukueni hii news mtandike hapo, watu wa KRA wanitafute, niwafundishe how they are going to get their tax from Kenyan TikTokers. Kwani ni kesho? The highest earner on Kenyan TikTok takes 5 million shillings per month to the bank. The highest earner on Kenyan TikTok takes 5 million Kenya shillings per month to the bank. Oh yes. And I'm not mincing my words. I want to work with the government of Kenya niwasaidie how to tax these people so that they can build roads and bridges with this money in Kenya. Kwani ni kesho? Here in Germany, we pay taxes as TikTokers officially. Na sio tafadhali. Why not Kenya? If M-Pesa is being taxed, why not a TikToker? Kama shosho ako na M-Pesa, ako na 100 yake kwa simu yake, the government is coming after that shosho. Why not a TikToker who is taking 5 million to the bank every month? Every week, they take like 800,000. Eh? If the government of Kenya is taxing M-Pesa, why not TikTok? Si mlikuwa mnanidhalilisha mi Nyako, mkiniharass hapa kwa TikTok, mtakoma. Nitukane, munitukane vile mtataka. I don't care about those matusi. Bora I am doing the right thing. It is not the right time because me, I was alerted na hii app very late. I didn't even know that it exists. Yes. Mimi nimefundishwa mambo ya hii app na mtu wa nje. And guys, be grateful that that person alifundisha the right person kuhusu hii app. Otherwise, hatungejua story ya hii app. Hatungejua story ya hii app. Hii story ingeambiwa mtu mwingine, angeileta hapa kwa limelight. So guys, semeni alhamdulillah. Hii story iliambililiwa the right person. Yeah. I want Kenyan government to come to my app and learn about TikTok. Nitawafundisha. I want the taxman to come here, akae nimfundishe how TikTok works so that they can start taxing these people. Kwani ni kesho? Eh? Ane, alafu mnalala. The time you are sleeping, nina nini? Nina educate the fools that give you their money. These are the fools that give you their money. Hawa wenye wanaandika hapa, hawa ndio wajinga. Saa hizo mnalala ninawa educate. Alafu mnarudi jioni, mnanitusi. Kama mnalala ninawa educate. Imagine at some point we are going to close these kiosks. It's just a matter of time. It is just a matter of time that everybody will go to work on this app by force, na sio tafadhali. I have said it. It is just a matter of time. Pigeni tu nduru.
Kama kuna nyanya uliabandon kuuza, anza kucalculate vile utauza hiyo nyanya. Kama ni loan ya gari ulichukua, ambia hao watu Nyako amekufungia biashara until further notice. Kwani ni kesho? Matusi ni free, kuja unitukane. Mimi bora nimefunga biashara, hainihusu. I will stop talking. I will not stop talking. These stupid people watching me must be learned. I must learn you. I must take you through the process. You must be intelligent with your pockets. Saa hii Trump analipua Iran, ni kubaya, hakuna pesa. Keep your money when that season comes that there will be no money circulating. Remember, there is war coming, there is war looming. Ni kubaya, hakuna do. Watch your pocket. I'm talking about reality bana. This is reality. Mi siongei jaba. Eh? With people's pockets and go to work. Inauma. Ati wanakuja kunitusi. Instead of them focusing on stealing from people, wananitusi. What's wrong with these people? What's wrong? Yeah, Princess Kobe. Sasa hapo ndio mtafunguka akili. Na lessons ni kila siku. Because there are people who are not here. Kesho nitapata new faces. Lesson nitafanya mpaka end of May. Every day I will enlighten people about how TikTok works. If you tap for these gamers, you are the most important kwa hiyo game. Team Roses, Team Donut. Nyinyi ndio watu muhimu zaidi kwa hizo games. And then nimewacrackia code ya kuangalia mtu ame-earn pesa ngapi akishamaliza hiyo ujinga yote. You go and check how much is he going to take to his bank account. And I've made it also easier for the government to see how much these people make. Because Gava haijui, Gava doesn't know how TikTok functions. I think they have been struggling to crack the code to kuwafikia hawa watu and they can't. The government is here, including DCI, including Taxman. Hata hizo flights zitapungua. Hizo flights za every weekend. Cheers! Cheers! Kwa airport. Cheers! Cheers! We kazi yako ni kucomment. Hey, you look beautiful. Hey, this time. Hey. Hata flights zita reduce. Niko na wivu. I am very bitter. Ah. Jana niliscroll TikTok. Every gamer is trying to explain how TikTok works. Why all of a sudden? Why are they struggling to tell you how TikTok works? Muliwauliza? I am the only teacher who is allowed to teach this lesson. I am the only. Wewe fanya kazi ya kutap tap screen. Wachana na hii lesson. Hatutaki mtufundishe how TikTok works. Kwanza nyinyi mtatupotosha. Watu wanataka kushikwa na depression.
Ambulance itafanya wiu, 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 wiu. Guys, mnajua mi nilisha heal. Mi niliendanga depression yangu nikiwa kwa shelter. Depression ya kutopata pesa za TikTok. Karibu nijiue. Ni noma. Mtu uchizi. Unaamka ghafla bin vu. Mwenye pesa hayuko. Unashtuka. Unaenda unapimwa temperature kwa hospitali. Daktari anasema ni depression. Kunywa dawa. Siku hizi nalala kama mtoto 'cause I don't dream of anybody's pocket. I am free. Nilijikubali. Siku hizi mimi nachungulia Zara nikilala, nasema alhamdulillah. Nachungulia Zara hii. At least niko na memory ya mfuko za watu. Ningeongea mingi lakini nitacharaswa, wacha ninyamaze. Guys, adios. See you tomorrow. Next class, hebu leteni watu wa gava. Leteni watu wa gava, watu wa kutax watu. City Council. Leteni mpaka Ruto. I want to teach Ruto how TikTok is working when it comes to making Kenya better with TikTok money economically. Economically, nataka kufundisha mpaka president how TikTok works, 'cause hii app iko na do. Ruto, hii app iko na pesa. I want your advisors to bring you here with a pseudo so that you can listen how you can get tax money. You can make money on this app, President Ruto. Kuwa tu makini. Kuwa tu makini. Songa tu karibu. I will give you top earners. Nitakupatia mpaka majina zao. Hawako wengi. They are only 10. And they can do our country proud. We can build some bridges, some roads, housing projects. Iko nini? Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.